Asante Bwana Yesu Kristo.
Mungu wetu mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako.
Ni muda wa saa 7, muda wa sala, ni muda wa kuomba Baba yetu mara tatu kwa imani na kwa nguvu ya jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa uweza wako. Asante mfalme wa amani. Baba, tunakupa sifa, heshima na utukufu.
Piga magoti popote pale ulipo, uwe ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma, iwe ni chochote unachokifanya, tenga muda wako kwa ajili ya Mungu.
Asante kwa neema yako, asante kwa watoto hawa Bwana wanaofuatilia kipindi hiki. Mungu wangu tunakushukuru.
Tenga muda huu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mungu wangu tunakutukuza.
Upige magoti popote pale ulipo, unaweza ukae kimya au uombe ukiwa kwenye gari.
Mungu wangu tunakuinua. Baba yangu tunakupa sifa, heshima na utukufu Bwana.
Usipokuwa sehemu ya kuweza kupiga magoti, unaweza usimame, unaweza ufanye ukae, na Mungu wa mbinguni atatenda mambo makubwa.
Asante mfalme wa falme. Asante Mungu wa mbinguni. Baba, tunakuinulia sifa, heshima na utukufu.
Omba Baba yetu uliye mbinguni mara tatu.
Tunakushukuru Bwana.
Baada ya hapo nitakuelekeza ni nini cha kufanya ili uweze kuenenda katika misingi inayompendeza Mungu.
Asante Baba. Asante Baba, Baba yetu. Asante Mungu wa amani.
Na kabla ya kuanza sala ya Bwana, anza umshukuru Mungu kwa wakati, kwa muda.
Asante Jehova, tunakushukuru. Tunakushukuru Bwana.
Omba rehema, mwambie Mungu nisamehe. Baba, tunakushukuru Yesu Kristo, wewe ni Bwana wetu na Mungu wetu.
Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wa amani. Tunakushukuru Mungu wa Eliya.
Asante kwa ajili ya majira haya, wakati huu na muda huu.
Tunakushukuru Mungu wa Isaka na Yakobo.
Asante kwa ajili ya watoto wako wote wanaofuatilia mafundisho, wote wanaofuatilia madhabahu na wote ambao wamejitoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Wewe ni Mungu wetu mwenye uweza. Wewe ni Mungu wetu mwenye neema. Wewe ni Mungu wetu mwenye kibali. Wewe ni Mungu wetu mwenye nguvu.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema na rehema.
Baba, tunakuinua.
Asante.
Baba, tunakusujudia.
Mwambie Yesu asante kwa ajili ya watoto, ndoa, familia, biashara, kazi, huduma.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa amani.
Asante kwa ajili ya upendo wako.
Asante Mungu wangu mwenye upendo.
Asante kwa ajili ya neema yako na hekima yako.
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako.
Mwambie Yesu asante, ni wewe Mungu mkuu usiyeshindwa.
Tunakushukuru kwa fadhili zako Bwana. Wewe ni Mungu wetu mwenye uweza.
Rehema na neema vinatoka kwako. Baraka na kibali vyote vinatoka kwako.
Wewe ni Mungu wetu mwenye nguvu.
Baba, nakushukuru.
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza.
Tunakushukuru kwa neema yako Bwana.
Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuinua.
Tunakushukuru kwa kibali chako Bwana.
Asante Bwana Yesu Kristo, tunakupa sifa, heshima na utukufu.
Asante Bwana Yesu. Tunakupa sifa, heshima na utukufu.
Amen. Mwambie Yesu akusamehe.
Amen.
Mwambie Yesu, naomba unisamehe.
Baba yangu, tunaomba rehema.
Baba, naomba unisamehe.
Bwana Yesu, tunaomba rehema.
Baba, nisamehe. Samehe watoto wangu, maisha yangu, familia yangu.
Baba yangu, tunaomba rehema. E Mungu wangu, tunaomba msamaha.
Samehe biashara yangu, kazi yangu, huduma yangu.
Tutakase Bwana.
Samehe kila kitu changu Bwana, nimekutenda dhambi, e Mungu.
Tutakase Bwana.
Na wasamehe wote walionikosea, nami naomba samehe.
Tuhurumie mwana wa Mungu. Tuhurumie Mungu wa Isaka na Yakobo.
Mwambie Mungu asikusamehe.
Tusamehe mfalme wa wafalme.
Anza kutamka na kusamehe wote waliokosea, maana hapo ndipo Mungu atajidhihirisha na hapo ndipo ufalme wake utauona.
Tusamehe Mungu wa miungu. Tusamehe Jehova Nisi. Tusamehe Jehova Shami. O Mungu wa mbinguni, tunaomba rehema.
Baba, asante kwa sababu umerehemu watoto wako, umeinua watoto wako, umewabariki watoto wako, umewainua watoto wako.
Bwana Yesu, tunaomba rehema. Bwana Yesu, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema.
Baba, tunakushukuru.
E Mungu wa Israeli, tunaomba rehema.
Asante kwa rehema zako Baba.
Tusamehe Bwana. Takasa watoto wako wanao.
Baada ya sala hiyo, baada ya kuomba rehema, tuingie kusali Baba yetu mara tatu kwa imani.
Tuhurumie Jehova. Baba, tunaomba rehema. E Mungu wangu, tunaomba rehema. Asante Baba.
Baada ya hapo nitakuelekeza nini cha kufanya na Mungu atafanya mambo makubwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni, tukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe, usitie majaribuni, bali tuopoe na yule mwovu, kwa ufalme wako na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Amina. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, na nguvu na utukufu na hata milele.
Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu hata milele. Amina.
Amen.
Baada ya sala hiyo, anza kuomba katika sala. Tunaona ina vipengele vinne au vitano. Tunaanza, tunaona unaitia ufalme wa mbinguni. Baada ya hicho kipengele, ina maana unamwambia Mungu wewe ni Mungu mkuu, unamtukuza. Baada ya hapo, kuna kipengele cha kuomba riziki zako. Unahitaji nini? Unahitaji kazi, biashara, huduma, unahitaji karama, vipawa, unataka nini? Mungu atakupa karama zote, atakupa riziki zako, atakupa kila kitu. Maana Yesu mwenyewe amesema, Pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Lakini pia mwenyewe akasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno tusali na kushukuru. Lakini pia akasema tusihangaikie mambo ya dunia, mwisho wa mwisho atatupa chakula na atatupa kila kitu. Lakini baada ya hapo, unachotakiwa kufata kama kipengele cha tatu ni kusamehe wote waliokukosea na wewe kuomba msamaha. Mathayo 6:14 mpaka 15 anakwambia, msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi, lakini mkiwasamehe mtasamehewa. Kipengele cha nne, mwambie Mungu akuepushe na yule mwovu, yaani Ibilisi, na kuepushe na majaribu. Wengi tuna majaribu kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma. Wengi mwovu ameharibu watoto wetu, maisha yetu, kazi zetu, huduma zetu. Muda mwingine kabisa hata maisha yetu sasa hivi ni wagonjwa. Lakini neema ya Kristo sasa ipo, na Mungu kupitia sala hii ambayo amewafundisha au amefundisha wanafunzi wake, na sisi sasa anatufundisha kwa sababu tumechagua kuwa wanafunzi wa Yesu. Anahitaji tumwambie Mungu atuepushe na kila mwovu, kila shetani, kila mchawi, kila mganga, kila mshirikina, kila wakuu wa giza, falme na mamlaka, ili tukae katika misingi. Lakini pia atuepushe na majaribu, maana majaribu muda mwingine yanaweza kutuvuta tumkosee Mungu na kuondoka kwenye uwepo wa Mungu, na hapo ndipo tutaweza kufanikiwa. Wengine majaribu yamewapeleka kwa waganga, wengine majaribu yamefanya ndoa zao zivunjike, wengine majaribu yamefanya kazi zao ziharibike, wengine wamepoteza vyeo, wengine wamepoteza huduma kwa sababu ya majaribu. Kwa mwambie Mungu akuepushe na majaribu. Lakini mwisho, maliza kipengele cha tano kwa kusema, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu ni zako, utukufu ni wako hata milele. Ni kipengele ambacho kinahitaji kumtukuza Mungu kwa sababu yeye ni muweza. Kumbuka kile kipengele cha mwanzo kilikuwa kinaitia ufalme wa Mungu duniani ili anje kutawala na kufanikisha yale unayohitaji. Kumbuka Mungu ili akujibu, ufalme wake unashuka kupitia malaika, na tunamwona Daniel kwenye kitabu cha Daniel, tunaona alipoomba malaika walitumwa mpaka kwa Daniel. Kwa hiyo tunapoomba ufalme wa Mungu unashuka hapa duniani. Lazima tuombe maombi sahihi yanayoendana na mapenzi ya Mungu. Tuishi maisha sahihi yanayozingatia usafi, maana mwenye dhambi hawezi akamwona Bwana. Leo tubadilike rafiki zangu, tukae katika misingi ya kusoma neno la Mungu, misingi ya kuomba na kufunga na kukesha, misingi ya kusali kila saa 9, amini saa 12 asubuhi, saa 9 mchana au saa 7 mchana na saa 12 za jioni. Usiache kutuma maombi yako 12, usiache kuzidi kufuatilia mafundisho yetu YouTube, usiache kuja kuchukua vitabu na ushauri, lakini pia usiache kuendelea kujitoa kwa kazi ya Mungu na kufika madhabahuni kwa Bwana ambao tunapatikana Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Mungu akupe neema, akupe uweza na nguvu. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako kupita kawaida. Unapozingatia haya mafundisho, ukamjua Mungu zaidi na kumpenda kupitiliza. Sala yako kubwa, mwambie Mungu, naomba neema yako ya kukupenda, naomba neema yako ya kukujua, naomba unipe neema ya kukufata mpaka mbinguni. Na sala hiyo au ombi hilo kila siku mkumbushe Bwana Yesu, naye atakuongoza na kukufanikisha. Mungu akubariki. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa sana. Amen. Shalom.